Tumesikia kelele za Chadema. Chadema wana ugomvi gani na hii ripoti? Kwa sababu kama walikuwa wanasema wanataka tume ya uchunguzi iundwe na vyombo vikubwa, rais alichokifanya yeye ameunda tume yake yeye ya ndani, lakini ndani ya hiyo tume yake amemweka mmoja ya watu ambao wanaaminika sana huko duniani. Amefanya kazi huko ICC mlipokuwa mnataka kutupeleka nchi nzima. Na sasa najua mtu yoyote mwenye akili timamu atakuwa anajiuliza swali hili hapa ambalo ndo lilonileta zaidi. Hii ripoti imenyooka, imepiga shavu la kulia, imebamiza shavu la kushoto. Kila mtu kapata kile ambacho anakistahili. Sasa kwa nini milioni mingi watu wanalalamikia nini? Watu wanaidonoa donoa hii ripoti kwa sababu gani? Je, umegundua kwanza watu wenyewe wanaoidonoa donoa hiyo ripoti? Sijawasikia watu wa Oktoba tunatiki kukanusha kwamba kauli zao hazikuhusika. Sijaisikia serikali kusema kwamba sio kweli, hakuna changamoto za vijana zilizofanya vijana wakafanya vitu kama hivyo. Sijasikia mabalozi yakikataa kwamba hapana, sisi au nchi yangu mimi haikuhusika kwenye jambo fulani. Ila tunajua tumesikia kelele za kina nani. Tumesikia kelele za Chadema.